Unafanya nini kwenye gari yangu?
Najificha.
Unajificha kwenye gari yangu? Kwa nini?
Kuna watoto wanataka kunyang'anya mkate wangu
Wewe mkate umpata wapi?
kwenye pipa la takataka.
Kwa hiyo wewe unakula vitu kwa kuokota kwenye mapipa ya takataka?
Ndiyo,
Kwani wewe ni mtoto wa mtaani?
ndiyo.
He. Na wazazi wako wako wapi?
Baba simjui, ila mama amefariki.
Hadithi ya kipekee. Na uliwahi kuishi na wazazi wako mpaka walipofariki?
Ndiyo, ndiyo.
Unanidanganya wewe mtoto.
Hapana,
Nikigundua unanidanganya nitakupeleka polisi.
siwezi kukudanganya.
Umesema kwamba uliwahi kuwaona wazazi wako na ukaishi nao kabla hawajafariki.
Ndiyo.
Unaweza ukanielezea kidogo nini kilitokea mpaka wakafariki?
Kulitokea ugomvi kati ya mama na baba.
Ashu, wewe ungekuwa nguo ningekuwa zima, we nawe alime. Mama Jamila, kumbe upo hapo eh? Yaani mimi naimba sikimbie mpumbavu wewe. Alafu kuhusu Jamila, mimi nishakwambia nini kuhusu nyumba wako, kwa sitaki kumuona hata mara moja katika nyumba yangu. Wewe unataka nini lakini? Araba nataka nikichinja hichi kitoto chako. Alafu nipike supu ninywe utasikia. Naongea nawe nijibu naongea nawe. Kana.
Joshua, huyu ni mwanangu mimi. Nitampeleka wapi?
Sasa sikiliza. Yaani mimi nishakwambia wewe chonga uchongavyo. Leo ndio mara ya mwanzo na ya mwisho Jamila kuishi katika nyumba yangu. Yaani kweli hata walimwengu wenyewe dunia nzima tunaona mimi mpumbavu. Tunaona mimi mjinga kabisa kulea kitoto cha wanaume mwenzangu. Sio hata napita barabarani, mimi mlevi, mimi sijui kechegwa, mimi sijui nani. Hakuna kwa sababu ya pesa yangu. Sio kulea vitoto vyote kama watoto mbuzi, mama mbuzi, yote amekaa kimbuzi mbuzi tu.
Baba, naomba usinifukuze.
We koma chanzo cha Kiingereza kizungu. Mimi babako. Eh? Kuanzia leo hiyo ndio mara yako ya mwanzo na ya mwisho wewe kuniita mimi baba. Sawa?
Hivi Joshua,
Embu we mwanamke kimya na wewe. Sasa kaa vizuri na mama yako. Alafu mwambie mama, hivi mama, baba yangu mimi yupo hapo, wewe na baba kama mimi.
hivi Joshua, unaona unachokifanya ni kizuri kweli?
Yaani hapa ni moyo wangu burudani, burudani kwa sababu nashika raha bwana, nachosema nipo sahihi maskini ya Mungu. Naongea zangu mwenyewe nipo vizuri. Na mama yangu.
Najua wewe si baba yangu, ila unaweza kuwa baba.
Shut up, mshenzi mkubwa. Wewe umepata ujasiri wa kuita na mimi kahaba mkubwa eh?
Joshua, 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 mwache mwanangu,
Eh? Listen. Wewe mwanamke,
mwache mwanangu.
unakuwa na ujasiri. Mwanamke,
Joshua, Joshua, nisamehe, utaniua
ujasiri. Eh.
Baba, mwache mama.
mwenzangu.
Damu mama.
Kahaba. Mama Jamila, unanichoma kisu.
Mama. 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 Mama.
Jamila mwanangu, mwanangu, mimi nakufa. Kimbia haraka sana kabla hujakamatwa na kupewa kesi ya kuua na kufungwa kwenye jela ya watoto.
Takimbilia wapi mama?
Popote mwanangu, pana amani na usalama kwako.
Nitakuacha na nani?
Peke yangu mwanangu, muda sio mrefu nitakuwa kwenye ulimwengu wa wafu.
Huko nitajumuika na wenzangu ambao tayari wamekwishatangulia. Ila wewe mwanangu, kimbia haraka sana Jamila mwanangu, kabla walimwengu hawajakuhukumu. Kimbia mwanangu Jamila, kimbia.
Lakini mama, kila napokuuliza kuhusu babangu hutaki kuniambia niko wapi. Mama, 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 mama.
Vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. Oh mama we, vinapanda bei. Kila siku vitu vinapanda. Karibu bwana.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Karibu.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Sasa wewe unakuja saa hizi wenzako wamekwenda shule.
I got no love for the fakeness.
Wewe unatembea saa hizi wenzako wanakwenda shule.
If you wanna play tough and wanna hate this.
Muroro. Mbona usungumusi?
Shikamoo.
Malahaba.
Naomba kazi.
Murume. We mtoto mdogo naomba kazi. Ari, kuja huku. Nimechose buni. Se. Mtoto mdogo kama we naomba kazi. Una umri gani?
11.
Wewe sikiliza. Ara bosi wangu hawezi kukupa kazi wewe. Yaani mtoto wa miaka 11 upate kazi. Katika serikali ya Mura ya nchi hii dunia hakuna kiongozi anayeruhusu mtoto mdogo apate ajira aajiliwe. Yaani wewe sikiliza, mimi mwenyewe hapa nilipata tabu, nilikuja kufanya kazi nina miaka 18 mpaka leo sijui na miaka 30 na ingawa sio kweli, lakini nimepata tabu wewe. Acha tu hapa kazi hawezi kupata kiukweli zaidi.
Kwa nini?
Eh bwana, chezea nje. Wewe hapa unataka kutusingua mtoto mdogo kama wewe unarumwa kazi. Kazi wapi? Na hapa hakuna kazi yenye uli muli mdogo huko. Se inarena waambie kama hao majambazi wamepanga ili mradi wakurume wewe. Haiwezekani. Bweke mkubwa wewe. Eti kazi mimi sijawahi kuona mtoto mdogo eti anaomba kazi. Toka huko wewe. Nisajua mumepanga muniteke, mumeshindwa. Majambazi wanania. Na tena ngoja nikwambie. Ngoja nisungumuse. Uambie kabisa mumeshindwa. Mtoto wa jambasi wewe. Mtwe. Ngarasa jele nyena furoro yo. Iye. Haki ya nani?
Shikamoo dada.
Salama.
Dada, naomba kazi.
Mimi mwenyewe mdogo wangu nimeajiriwa. Bosi yule kule.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Naomba kazi.
Unaomba kazi? Mbona unaonekana ni mdogo sana? Tena sasa hivi utakiwa uwe darasani. Hapa kwangu nitakupa kazi gani?
Naweza kuosha vyombo na hata kupika.
Wazazi wako wako wapi?
Baba simjui ila mama amefariki.
Unaonekana ni mdogo sana. Siwezi nikakupa kazi. Labda nikupe 2000 tu pamoja na chakula.
Asante.
Haya, kakae pale.
Dada, asante.
Aya, ngoja nikupe na maji ya kunywa.
Je, kama nataka kukusaidia?
Nitashukuru.
Basi hebu twende huku, halafu nitajua cha kufanya. Sawa? Haya. Umepitia maisha magumu sana. Maisha ya kuishi mtaani bila wazazi ni magumu sana. Maana unajificha nini sasa wakati mvua inanyesha, unakaa wapi? Au jua kali unafanyaje? Ila isije kuwa siku moja siku mbili wanajitokeza wazazi wako.
Hapana, sina wazazi.
Hauna wazazi.
Piga honi mpaka nimechoka.
Ah, kausingizi kalinipitia pitia kidogo.
Usingizi tena?
Cha bahati mbaya tu.
Lakini upo kazini hapo juu.
Najua lakini upepo tena.
Haya. Jamila. Umemwona?
Ndio.
Huyu anaitwa Anko Matafa. Umeona eh? Tutakuwa naye hapa nyumbani kuanzia leo.
Ah, sawa.
Tutakuwa tukiishi naye hapa.
Anaitwa nani?
Jamila.
Jamila.
Ehe.
Jamila. Jambo mama.
Ya, shikamoo.
Haya, karibu nyumbani.
Haya, twenzetu.
Asante.
Tusifikie huko tena. Lakini hivyo kweli hata viatu vibaya, mtu utaonekana kama unagubu. Lakini hivi mtu tukapita kangingi kapita hapa kama gari la sita. Ah, sio vizuri. Au kamuiba huyu. Au kamuiba, hata kamuiba.
Hapa ndio nyumbani mwanangu, kwa kujisikia mwenye amani, jisikie huru. Hello. Mke wangu, tumepata ugeni.
Shikamoo.
Marahaba.
Jamila, huyu ni mke wangu eh?
Abe.
Atakuwa mamako kutoka sasa.
Nafurahi kumfahamu.
Karibu.
Asante.
Eh? By the way, yuko wapi Zubeda mwenzake Zamda?
Wameenda tuition.
Oh, tuition. Na dada?
Yupo jikoni.
Dada. Hello. Tumepata mgeni.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sija.
Huyu ni dada yetu eh? Tunaishi naye hapa. Tuko hapa, tuko naye muda mrefu sana. Sawa? Ninakukabidhi kwake. Unakwenda kuoga, unakuwa msafi, unabadilisha na nguo. Sawa eh? Dada, inabidi huyu awe msafi. Kwa hiyo nakukabidhi kwake, utakwenda naye akoge awe msafi, afu utampatia nguo. Kama za Zubeda zitanitosha au za Zamda, wewe tu.
Sawa. Sawa.
Haya, nenda na dada eh?
Njoo nikupeleke sehemu ya kuoga.
Hebu niambie, wewe huyu mtoto umemtoa wapi?
Nitakueleza habari zake taratibu. Please. Naona wasiwasi.
Hivi Jamila ni mtoto wa nani? Na ulimtoa wapi? Mbona muona kama ni mtoto wa mtaani?
Yaani kweli mtoto wa mtaani nimemchukua tu kwa mapenzi makubwa, nikaona anafaa kuja kuishi na sisi hapa ili tuweze kumpatia malezi bora.
Huo ni ubaguzi.
Kivipi?
Mtaani kuna watoto wengi wa mtaani. Kwa nini Jamila? Kwa nini umchukue Jamila?
Nafsi yangu tu imempenda Jamila, kwani kuna tatizo hapo? Au watu wengine watakuja watachukua wengine waliobaki? Kosa hapo liko wapi?
Kosa lipo. Kwa sababu mtaani kuna watoto wengi wa mtaani. Kwa nini usiwachukue hao wote ukawaleta hapa? Kama kweli wewe ni baba huruma, ungewakusanya wote ukawaleta hapa nyumbani tukakaa nao. Ulichofanya ni ubaguzi na hata Mungu hapendi.
Yangu ninaishi maisha yangu. Muamuzi wa mwisho kabisa wa maisha yangu ni mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu, si mwingine yoyote yule.
Sasa mimi najali jinsi majirani watakavyotuchukulia. Sasa humu ndani Jamila simtaki.
Kama utakuwa na hoja nyingine zaidi ya hiyo majirani wanataka nini, naweza kuisikiliza, lakini vinginevyo.
Una hoja nyingine?
Ninayo tena ya muhimu sana.
Hivi wewe?
Jamila,
Be,
vipi, mbona unalia?
nimemkumbuka mama.
Umemkumbuka mama?
Ndio.
Kwani mama yuko wapi?
Amekufa.
Maskini. Pole.
Sana.
Usilie tena, sawa? Sikia nikwambie. Naomba tuende tukakae wote jikoni.
Sawa.
Ukikaa hapo utaendelea kuwaza. Sawa?
Sababu gani?
Jamila sio mwanao.
Nilijua tu kwa tabia yako jinsi ilivyo. Ungezunguka, ungezunguka, lakini lazima ungerudi katika hiyo point. Nilijua tu na hilo nilitegemea. Sasa unisikilize tena, unisikilize vizuri kwa makini. Awe mtoto wangu Jamila au asiwe mtoto wangu, tutaendelea kuishi naye hapa nyumbani ili nimpatie matunzo, nimpatie maisha bora.
Hivi kwa nini unanifanyia unyama kama huu lakini?
Aha, huu ni unyama, sio? Unachotaka kumfanyia Jamila sio unyama. Sasa unisikilize na unisikilize kwa makini sana. Zubeda na Zamda sio watoto wangu, lakini mbona ninawatunza? Mbona ninawapatia maisha bora? Kwa nini unajisikia ubaya sana nafsi yako nikitaka kumsaidia Jamila? Au kwa sababu Jamila hukumzaa kama ulivyomzaa Zubeda na Zamda? Na wao wana haki mimi niwahudumie, lakini mimi siwe na haki ya kumsaidia Jamila? Hii sio sawa sawa. Yaani hii sio sawa na hauko sawa. Kwa taarifa yako basi, kwa nionavyo mimi, kwa tafakuri yangu, Jamila anaweza kuja kuwa mtoto mzuri sana kwangu kuliko watoto wako Zubeda na Zamda.
Kwa nini?
Kwa sababu Jamila hana baba wala hana mama. Lakini Zubeda na mwenzake Zamda wao wana baba yao. Siku yote anaweza akajitokeza akadai haki yake. Je, ninaongopa katika hilo?
Ni kweli.
Asante sana kama umenielewa.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba watoto wazuri. Jamila, huyu mkubwa anaitwa Zamda na huyu mdogo anaitwa Zubeda. Zamda na Zubeda. Huyu anaitwa Jamila. Nimemleta, tutakaa naye hapa. Nimewaletea rafiki, mtacheza naye kwa wema. Najua nyinyi ni watoto wazuri, mtashirikiana naye, sawa eh? Na tunaishi naye, sawa?
Baba, kwani Jamila ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wangu.
Na sisi je?
Na nyinyi ni watoto wangu.
Kwani baba siku zote Jamila alikuwa wapi?
Jamila alikuwa anaishi na mama yake.
Na wewe mamako atakuja kukaa hapa?
Hapana, mama yake hatakuja kukaa hapa.
Kwa nini?
Amefariki.
Pole.
Umeona watoto wazuri? Ni watoto wazuri sana hawa. Mlikuwa mnafanya nini?
Mchezo.
Basi mkaendelee kucheza. Nataka tu niwatambulishe Jamila. Naye anakuja sasa hivi kuwaunga, eh? Anakuja kuwa join, eh? Haya, sawa. Sasa wewe Jamila, wenzako umeona? Ndio watakuwa marafiki zako wa kucheza nao, eh? Na mimi naanza kuandalia maandalizi ili ukaanze kusoma.
Kauli zangu zimeondoa uaminifu kabisa kwa Jabi. Hana imani na mimi tena. Nifanye nini? Niongeze mapenzi kwake na watoto au niende kwa mganga? Eti kwa sababu hana baba wala mama, mimi nitaziba pengo lake, na naamini hakuna mtu ambaye atakuja kunisumbua. Lakini Zamda na Ziada wana baba yao, na ipo siku atakuja tu kuwadai watoto wake. Eti mimi nasema uongo? Mwanaume sijui ukoje, sijui amekengeuka vipi. Mume wangu, najua nimekukwaza sana kwa maneno yangu ambayo hayana hekima wala chembe ya busara. Moyo wangu ulitawaliwa sana na ubinafsi. Naomba unisamehe. Nakuomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe.
Asante.
Na nimekusamehe kwa kuwa Mungu ametuelekeza kusameheana. Na tunasameheana ili pia nafsi zetu zipate kusamehewa. Kwa maana hakuna mwanadamu aliyetimia anayeweza kutoka hadharani na kujinasibu kwamba mimi ndiye mimi, nina kila kitu, siwezekani, nimeshindikana. Hayupo. Na akitokea mwanadamu wa staili hiyo na kusema hivyo, huyo anataka kushindana na Mungu na hataweza. Kwa sababu Mungu mwache tu awe Mungu, ameshajisifu mwenyewe katika vitabu vyake vingi vitukufu. Hakuna kama Mungu. Sasa unajua mke wangu, ulikosea na vyema umetambua kosa lako na kulitaka msamaha. Imenifurahisha sana hiyo. Najaribu kutafakari na nikimwangalia Jamila. Jamila amepitia mabaya mengi sana, magumu mengi sana. Kuishi maisha ya mtaani, chokoraa, hajui kula yake nini. Usiku wa kwake mtaani, mchana wa kwake, jua la kwake, mvua ya kwake, mavumbi, matakataka, ghasia, kila dhiki ya kwake. Ni mabaya ambayo yanamkuta mtoto mdogo wa rika dogo asiyostahili. Yatupasa kumwonea huruma, yatupasa sisi kumsaidia. Kidogo Mungu alichotujalia kuwa nacho, tukila naye itakuwa ni faraja kwake katika nafsi yake, lakini pia tutapata neema kubwa kwa Mungu, kwa maana tunamsaidia mtoto asiyekuwa na baba wala mama, anaishiishi tu. Na ulisahau kuwa yote yaliyomkuta Jamila hakuyataka, hakuyaomba, lakini ni kwa kadiri yake tu Mungu imetokea tu, naye amekuwa katika maisha hayo yenye dhiki. Na Mungu ndiye mwenye mitihani, kupata au kukosa, Mungu ndiye hupanga. Na huwezi kujua huo mtihani maana yake nini kwake. Pengine anataka umwabudu sana, umtaje sana, sijui, lakini Mungu ndivyo anataka. Mungu anapenda kuabudiwa, na tumekuja sisi kwa ajili ya kumwabudu. Kwa hiyo ni vema kumsaidia aliye na shida, aliye na dhiki, ili Mungu naye pia akusaidie. Mimi sijui kwa nini nimepata moyo wa kumsaidia Jamila, sijui, lakini inanitokea tu na najisikia faraja, na labda pia mke wangu ni kuombe radhi katika haya, kwa maana ninafanya mambo ambayo yapo katika mapenzi ya nafsi yangu yaliyojaa hisia, nikiwa mwenye faraja ya kusaidia. Na pengine kufanya kwangu hivi kwa namna moja ama nyingine na kukosea.
Yaani Hutaki kuniomba msamaha kwa sababu hakuna kibaya chochote ulichokitenda kwangu, ila hata mimi nafsi yangu inanisuta kwa sababu na mimi nimeshatokewa kama hayo unayoyasema, na ndio maana nikataka kukuomba msamaha kwa yale yaliyotukia hapo mwanzo.
Sawa sawa.
Unaona ule mwezi?
Aha.
Ule mwezi unang'aa vizuri sana na unapendeza kuangaliwa na kila mmoja ambaye anauona.
Mhm.
Hivi unadhani kuna binadamu ambaye anaweza kufanya ule mwezi using'ae?
Hapana. Hakuna mwanadamu anaweza kuzuia ule mwezi using'ae. Sidhani, hayupo. Na kwa nini umeuliza swali hilo mke wangu?
Vizuri. Ninataka familia yetu ing'ae kama ule mwezi unavyong'aa. Iwe na amani. Tuache kusikiliza maneno ya uongo, maneno ya watu ambayo mwisho wa siku yanabomoa amani katika ndoa yetu. Unalionaje hilo mume wangu?
Umeongea vizuri sana. Maisha yanahitaji amani, maisha yanahitaji upendo.
Nashukuru.
Wawili kutafakari na kupendana.
Mkiwa na amani raha.
Sana. Na maisha ndio yanang'aa kama usemavyo, kama mwezi.
Kama mbala mwezi.
Wewe. Ndio maana nimekuchagua.
Hivyo.
Ehe.
Na mimi ndo maana Mungu akanipa wewe. Unaenda?
Naenda shule.
Unaenda shule? Sasa huwezi kwenda shule mpaka hizi nguo uzifue, uoshe vyombo, udeki, ndipo utakapoenda shule. Umenielewa? Umenielewa? Haya, basi kwenda kubadilisha nguo yako.
Mwache mtoto aende shule. Mimi kazi zote nitafanya kwa sababu nalipwa kwa ajili ya hizo kazi.
Kwa hiyo wewe ndio mtetezi.
Shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Jamila.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Vipi? Umeota?
How you gonna move for it?
Jamila, ndoto kwa binadamu ni jambo la kawaida, usiogope, unasikia?
What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Unaweza ukaelezea ilikuwa ni ndoto kuhusu nini?
But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
Unaweza kunielezea?
What you gonna be?
Baby. Nenda kupumzika chumbani msamehe. Jamila, hebu niambie umeota nini?
Nimeota unataka.
Sasa hicho ulichokiota ndicho nitakachokufanyia. Na muda si mrefu utaungana na mama yako katika ulimwengu wa wafu.
Ulichoniambia nitamweleza baba.
Utamueleza babako nini? Utamueleza babako nini? Nitakuchuna ngozi wewe ukiwa hai. Nikusikie utamwambia babako. Nasikiliza. Chochote ninachokufanyia humu ndani ni siri kati yako wewe na mimi. Ole nisikie umemwambia mtu.
Na haya yote umeyataka kwa sababu umekuja ndani kwangu bila ridhaa yangu mimi. Na ukiona imekuzidi, njia nyeupe, nenda kwa machokora wenzio ulikotokea.
Jamila. Jamila. Mbona unalia? Sikia. Una haja ya kulia mdogo wangu, sawa? Wewe nenda shule, mimi kazi zote nitafanya mimi, umesikia?
Asante dada.
Sasa fanya hivi. Wewe nenda shule faster, yani amka hapa sasa hivi kwa sababu tayari umeshachelewa. Uende shule. Umesikia?
Unajua kuna jambo leo Jamila kaniambia limenikera, na kama sio kutumia busara na hekima ungekuta nimeshachukua uamuzi mwingine.
Jambo gani?
Tabia gani Sara aliyoanzisha kumwita mtoto chokora?
Ah, hiyo sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri kabisa. Na kama Sara ameanza tabia hiyo, basi hii nyumba itamshinda. Kwa sababu sitaweza kuishi na mtu ambaye anadhalilisha wengine. Yaani sitaweza kabisa.
Kwa hiyo ina maana nataka kumsamehe?
Ndiyo, yabidi kumsamehe, maana pengine walikuwa wanataniana.
Kutaniana?
Yaani sijui nielezeje, sijui nikwambia yeye uelewe. Lakini ninachokisema namaanisha. Nasafiri kesho nikiwa namwacha nyuma yangu mtu niliyemzoea sana. Najua utabaki mnyonge, utabaki mpweke sana, kwa sababu najua umenizoea na mimi nimekuzoea pia. Lakini sasa sina jinsi nyingine, yani lazima nisafiri. Vinginevyo ninatamani hata ningekuwa labda bilionea hivi, alafu nikawa na watu wananifanyia kazi, mimi mwenyewe nimelala tu hivi, nimevaa msuli, nimelala tu sebuleni na cheka cheka na ruka ruka na watoto na familia basi. Lakini ndio hivyo, inabidi nikafanye kazi. Sina jinsi nyingine yoyote ya kufanya. Lakini ni kama maandiko matakatifu yalivyosema, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo hata mimi nawajibika kufanya kazi. Na ili pia tuendelee kuzalisha tulicho nacho kiwe kinaongezeka, badala ya kuwa tukae tu alafu kiwe kinaondoka, kinapungua, kinafanyaje. Mwisho wa siku tutachekwa na watu. Walianza vizuri hawa, sasa hivi wametetereka kupita kiasi.
Sijui nikuelezeje ili unielewe. Mimi nitakumisi sana na watoto watakumisi pia. Tulizoea jioni tunasikia mungurumo wa gari, baba anarudi kutoka kazini. Yeah. Na mwezi mmoja kwangu ni kama mwaka mmoja. Naomba uende, lakini usiende kucheza. Yeah. Usiende kucheza.
Nimekuelewa. Siendi kucheza. Ninakwenda Arusha kufanya kilichonipeleka Arusha, si zaidi ya hapo. Na kwa bahati nzuri mke wangu umepata mume mwaminifu sana. Lakini katika maongezi yako kuna kitu umekigusia nimekipenda sana, na nimekipenda kutoka moyoni. Kama unavyojua mimi napenda sana watoto.
Ninawapenda sana watoto. Na kuna huyu Jamila.
Jamila amefanya nini tena jamani?
Najiona nina mapenzi naye sana huyu binti. Kwa hiyo ningekuhusia tu uishi naye vizuri, umpende kama unavyompenda Zuena na wenzie na Zena. Yaani umpende tu kama mtoto. Unajua mtoto huharibika au wanapata matatizo makubwa sana baadaye ukubwani. Na yote haya yanakuja kutokana na udogo wao walivyolelewa wakati wanakuwa. Yaani kama Marekani, kama mtoto wa kiume wanasema anageuka cowboy. Kwa maana anakuwa na jealous, yani anakuwa hivyo tu. Mapenzi yanakufa kwake, anaishi mtu mwenye kisasi tu, anaona maisha hivi ndivyo yalivyo. Yaani ni kama vile punda, yani watu wamezoea kumchapa ili aende, piga sana ili akimbie, piga. Na yeye punda anaona yale ndio maisha yake. Lakini kumbe pengine angezoeshwa tokea mdogo kwamba si lazima kupigwa, si lazima kukemewa, si lazima tukuumize, ndio si lazima tukusulubu. Tembea tuna mzigo wako. Angetembea. Lakini binadamu ndo amemzoesha piga, piga. Sasa kwa mtoto anavyokuwa anaona haya ndio maisha, kwa sababu ndio aliyofundishwa wakati yuko mdogo. Anafundishwa kupambana, anafundishwa kusuguliwa, anafundishwa kung'aa, yani kuteseka. Sasa mimi nasafiri kipindi cha mwezi mmoja, unabaki naye Jamila. Nitaka ubaki naye hapa, umlee vema kama mtoto wako kumzaa. Unatakiwa kumtunza ili awe na maisha yake ya baadaye mazuri, asije kuwa mtu wa kulipa visasi, mtu mwenye vinyongo, mwenye inda. Hapana. Umeelewa? Sijui umenielewa vizuri, sijui.
Hebu angalia kwenye macho yangu. Huwezi kuona kitu.
Ninayaona mapenzi.
Nakupenda. Na nampenda Jamila pia. Sahau yote yaliyopita huko nyuma. Tunaanza upya. Tunaanza ukurasa mpya sasa. Nitampenda Jamila, nitampa haki zake kama watoto wenzie. Amini ninachokuambia.
Tunaanza kurasa mpya.
Kabisa.
Gonga glasi.
Natamani kesho isifike ili usiondoke.
Wewe, hayo matamanio yako sio mema. Naenda kufanya kazi jamani.
Usiondoke hata kama.
Bwana toka huko. Bwana ndio zetu bwana. Tutakeshea hapa. Tukalale.
Natamani kesho isifike wallahi vile.
Babu umeweka ngozi nini?
Umeanza. Uishi vituko kama mtu wa mwisho. Mimi nasafiri, mnabaki na mama eh? Mnatakiwa kubakia kwa watoto wazuri. Sio tena mimi nimeondoka, mnaenda kucheza huko mbali. Kiza kinaingia saa 2 usiku haujarudi nyumbani. Mama atawachapa. Alafu mtakuwa sio watoto wazuri.
Niweke huku.
Weka hapo tu nyuma. Hapo hapo, yeye hapo nyuma ya dereva, sawa.
Ah.
Watoto wazuri hawasumbui watu wakubwa. Hawasumbui wazazi wao. Sawa eh? Ni pitano? Yeah. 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 Sasa watoto, mimi ndo naenda. Tumeshaongea sana ndani. Kwa hapa hatuwezi kurudia tena. Tusije tukawa kama watu wa mkoa fulani. Mpaka stendi.
Wakikusikia watakunyonga wale.
Wanaagana mpaka endelea kuagana tu, haya bye hey.
Hadi mnasahau kusema tuletee zawadi.
Bana, unabaki na nyumba hii, uwe mwangalifu.
Hamna shida. Bwana kufungulia usije ukapaa bwana.
Haya.
Mwambie ni baba bye.
Bye.
Ila huyu mama huyu. Jamila mdogo wangu, naomba usifanye kazi yoyote.
Be.
Chukua kile kindoo, kaa pale. Mimi kazi yote nitafanya mimi.
Sawa, lakini tutasaidiana.
Tusaidiane vipi? Mavyombo yote haya, manguo yote yale pale wamekupa ufue, uoshe na mavyombo. Mbona hajapo watoto wake wafanye?
Wewe kweli bogus. Yaani unashirikiana na huyu chokora kunisema mimi kwenye nyumba yangu. Wewe umekosa kazi ya kufanya huko jikoni, umemaliza kazi. Huko juu umeshaenda kufanya usafi. Hapo wewe kuna kinachokuhusu hapo? Yaani watoto wake wewe anakuhusu?
Lakini dada, sio vizuri unavyofanya.
Sio vizuri unavyofanya, nataka haya nionyeshe vizuri ni jinsi gani nifanye ili uone kwamba nafanya vizuri. Wewe unajifanya mama huruma sana eh? Sasa mimi nakushauri kitu kimoja. Kuna mashirika ya masista huko wanaohudumia watoto hao wa kuwaonea huruma. Nenda kajiunge nao ili na uweze kuwaonea huruma watoto wengine. Hapa kwangu mimi sitaki. Na wewe chokora, huyu anakupalia makaa ya moto kwa sababu huyu tayari dawa yake nishaichemsha, bado kumnywesha hapa mdomoni kwake. Na nitumbulia mimi macho mimi. Alafu na wewe tuone kama utadumu ndani ya japo siku hizi mbili. Ukidumu ndani katika siku hizo, labda mimi sio mwenye huu mji, labda mimi sio Zawadi.
Yaani huyu mama huyu sijui kaumbwaje, Mungu wangu. Yaani ana roho ngumu. Tafikia je kwenda reba. Jamani. Jamila. Jamila. Kashaenda ndani kwa taa rudi hapa. Naomba chukua kendo kaa pale, kazi zote nitafanya mimi. Sawa mami? Kashaingia zake ndani kwa taa rudi.
Chora chora hapo faster. Sasa subiri. Uchore hapo vizuri hapo. Bonga bonga ikana na machozi kabisa. Chora haraka akikufuma mwenyewe. Hata simu mimi. Kapale juu juu eh. Tulia. Atajua. Haya, tujamaze kimya. Mbona unalia? Labda ameyakumbuka machokora wenzake ndio maana analia.
Sara, kuanzia sasa sikuhitaji katika nyumba yangu. Hela yako ulikuwa unanidai hii hapa. Naomba uondoke katafute kazi sehemu nyingine.
Sawa, yote ni maisha. Na kaa ukijua kuwa dunia huwa inazunguka. Na kila kinachozunguka huzungushwa. Kama ulikuwa upande wa kulia, basi ipo siku dunia hiyo hiyo itakuzungusha ikupeleke kushoto.
Kilichokuponza wewe ni kimbelembele chako. Sasa tuone kuanzia sasa utaendaje kumtetea chokora mwenzio. Na sasa nakwambia kuanzia sasa hii nyumba mateso nitakayompa ataiona moto mpaka atatamani arudi kama chokora wenzake.
Da. Nilikuwa najua kuwa we ni mjinga, Yaani leo ndo umenithibitisha kuwa wewe ni mjinga zaidi.
Hivi wewe. Wewe unataka mimi niongee mara ngapi? Haya, hebu nenda kaoshe vyombo kule.
Nitaosha vyombo nikimaliza kusoma.
Upesi. Upesi, upesi. Nitaenda kuosha nikimaliza kusoma. Nyinyi mmelala? Nyi watoto? He? Wewe. Mnajifanya kulala? Haya wanangu, burudikeni. Yaani unanengeneka na hivyo vyombo kidogo tu. Hujui kama una kazi nyingine za kufanya? Ukimaliza kuosha hivi vyombo, unatakiwa kwenda kufua nguo. Kwanza nimekumbuka wewe juzi ulichanganya nguo zangu zenye rangi na zisizo za rangi na zimejinyeanyea. Sasa ole wako zile pale uchanganye tena. Na ukimaliza hapo sasa, nataka uje unifanyie masaji nyayo zangu na hisi zimechoka. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kazi zote ulizoniagiza.
Sasa nimekuelewa, nitafanya kazi zote ulizoniagiza. Sasa pende macho yako.
Choka?
Mama, lakini mama nimechoka, nitakumalizia jioni.
Jamila, sitaki kusikia neno nimechoka. Neno nimechoka hapa kwangu hamna. Hebu endelea kutengeneza hizo nywele. Nimesema endelea. Nitakumalizia jioni, nitakumalizia jioni. Wewe ungejua raha ninayoipata wala usingeniambia habari za kuniambia nimechoka, umechoka nini? Umefanya kazi gani wewe? Na uzifanye vizuri, sio kuzikoroga koroga kama unakoroga zege hapa. Chakula cha leo kitamu.
Alipika karibia.
Mama, naomba chakula. Nisamehe, sitarudia tena kufanya kazi taratibu.
Chakula hupati kwa sababu wewe ni mvivu.
Mama nisamehe, tangia jana sijaomba chakula.
Jamila, unanichokoza. Unanichokoza, upige. Unataka chakula?
Ndiyo.
Hii pilipili nayo nahisi ni chakula. Nafikiri ukila itakufaa na utashiba. Kula. Kula.
Unataka chakula?
Ndiyo.
Subiri tule. Mambaki akibaki tutakula.
Haya yote maisha, ipo siku yatakwisha.
Haya yatakwisha mpaka siku utakapoondoka kwa hiari yako katika nyumba hii. Kwa nini usikii? Kwa nini usikii wewe? Kwa nini usikii? Nakuuliza kwa nini usikii wewe? Eh?
Mama, hamna kumsamehe huyo, muue.
Mng'oe shingo kabisa.
Hamna kumsamehe, kazoea huyo.
Kwa nini usikii? Wewe mimi nitakunyonga wewe. Kwa nini hutaki kusikia ninachokuambia? Kusoma utasoma wewe. Na kuuza kusoma utasoma wewe. Eh? Wewe utasoma wewe. Wewe unataka nini?